Jabu Mlanga wa kijiji cha Bago. Tuna kero hapa kijijini kwetu ya maji. Maji tunateseka nayo vibaya mno, kwa sababu wanafunzi wako 1150 na shule ya sekondari hiyo. Wana shule ya msingi 1139 kitu kama hicho. Naona sasa na wananchi nao tunachangia hapa hapo. Kisima ni kimoja hiki hiki tulicho nacho hapa kama unachokiona. Maji yenyewe hayaturidhishi kwa wote na pamoja na wananchi. Kwa hiyo tunaomba msaada wa ongezeko la visima viwe vingi ili tupate nafuu ya maji. Lao hata kama ikiwezekana, hata kama kijirambo hivi kwa pembeni, wanafunzi wanaenda kujisaidia kwa kufuafua, mambo ya usafi. Maji ndio kama hivyo tutasaidiana kwenye visima hivyo vya kawaida vidogo vidogo.
Mimi naitwa Sambala Shabani. Kero yetu ni maji.
Ehe.
Maji yanasumbua sana. Yanaweza akatoka kwa mwezi kwa mara moja, hapo yakikatika ndo basi. Kwa hiyo baina ya kwetu sisi wananchi na pamoja na wanafunzi, hasa kero zaidi kwa wanafunzi. Yaani wanafunzi wanatabika sana, wanakuja kusubiri maji na masomo pia yanasubiria. Kwa hiyo wakija huku wanachelewa sana kwa ukame wa maji, kwa hiyo wanachelewa ndani ya masomo yao. Kwa hiyo kilio kilie sana kwa wanafunzi, yani wafanyiwe msaada wa aina yoyote ili mradi tu wapate uwepesi wa maji.
Mimi naitwa Amani. Kazi wa baba. Tunahamika, yani tunapata tabu kuhusu maji. Utakuta wanafunzi watumia sima hilo hilo, sisi raia tunatumia sima hilo hilo. Kwa hiyo mabomba ambayo tulioletewa kama tumewekewa picha tu tuyaangaliege, lakini kusema ukweli maji hayaeleweki. Mtu utakuta nusu mwezi maji hayajatoka, tunategemea sima moja, masima yalobaki yote yaliyotengenezwa ni machafu. Kwa hiyo inakuwa kwa kweli sina ya kusema sana, sababu nina uchungu sana. Mimi mwisho wangu naomba niishie hapo, sababu siwezi kuendelea mbele, naweza nikadondosha chozi muda wote.
Mwanafunzi mwingine ila na majani yetu huku kwisha naona.
Samira Chama cha Mwana.
Ehe. Hebu nielezee mnafanyaje kupata maji mkiwa bwenini, shuleni?
Kwa mimi ni mwanafunzi wa day. Natokea nyumbani kule nakuja huku kufua, lakini maji yenyewe ni shida.
Wanafanyaje hao wanaokaa bweni?
Wanatoka huko shuleni wanakuja huku huku kisimani kufua.
Ili wapate maji. Ehe.
Ndio hivyo hivyo tunagombania na wanakijiji.
Kwa majina naitwa Shukrani Ajabu Bundala, nasoma shule ya Kiwangwa Secondary School Form 2. Hapa tuna shida ya maji. Maji kwetu ni shida sana. Kama sasa hivi nimetoka mazoezini, sijaingia darasani, nimekuja kupata maji huko kwa sababu maji ni shida shuleni. Kutoka kwa mwezi siku moja mpaka kwa mwaka mara mbili. Kwa hiyo tuna shida ya maji. Pia na wanakijiji nao pia kuna kipindi inafikia mpaka tunapanga foleni kusubiria maji. Kwa hiyo shida ya maji kwetu ni tatizo sana.